Haya, katika dawati la michezo basi namuona Idi Ligongo yuko tayari kabisa kutupasha yanayojiri katika ulimwengu wa michezo baada ya kuwa na wiki ndefu. Idi, una yapi leo?
Moja kwa moja tunaelekea nchini Ufaransa ambapo mashabiki wa mchezo nchini Croatia wanasema tumelipiza kisasi kutokana na kuchukua ubingwa wa tennis dhidi ya Ufaransa katika mashindano ya Davis Cup kwa mwaka huu 2018. Katika kombe la dunia 2018 Ufaransa ilifunga Croatia kwa mchezo wa fainali na kutangazwa bingwa wa dunia. Croatia kuchukua ubingwa wa dunia mbele ya Ufaransa katika tennis, mashabiki wanaona ni kulipiza kisasi licha ya kisasi hicho kuwa katika mchezo mwingine. Ni Marin Cilic ndiye aliyeandikisha ubingwa kwa Croatia baada ya kumfunga Lucas Pouille kwa seti 7-6, 6-3 na 6-3 na kuipatia ushindi timu ya Ufaransa kwa 3-1 hapo jana Jumapili. Mambo hayo yalitokea katika uwanja uliokuwa na mashabiki 22,000 wa Ufaransa waliokuwa wakishangilia timu yao. Homa inazidi kupanda kuelekea katika mpambano wa masumbwi wa mabondia wa uzito wa juu Tyson Fury na Deontay Wilder ukiwa ni mkanda wa WBC hapo Jumamosi tarehe 1 mwezi Desemba mjini Los Angeles ya jimboni California. Bondia kutoka Uingereza Tyson ndiye anayetazamiwa sana kuonwa na mashabiki kutokana na kuwa nje ya mchezo wa masumbwi kwa kipindi kirefu kutokana na matatizo ya akili baada ya ushindi wake dhidi ya bondia Vladimir Klitschko mwezi Novemba 2015 na kutoa ubingwa wa WBA, IBF, WBO. Toka rejea ameshinda mapambano yake, lakini upinzani mkali unatarajiwa kutolewa na Deontay Wilder wa Marekani akiwa ni bingwa wa WBC akishinda mapambano yote 40 aliyopigana huku 39 yakiwa ni kwa KO. Na mwanariadha kutoka Morocco Rashid El Murabit ameibuka mshindi wa jumla wa mbio za marathon za Oman za jangwa kwa mwaka 2018 ambapo alikimbia jumla ya kilomita 165 katika marathoni hizo zinazojumuisha kukimbia katika maeneo yenye uoto wa asili wa mbalimbali katika jangwa. El Marabi alishinda mbio hizo kwa kutumia muda wa sekunde 14 dakika 23 na sekunde 42. Kwa upande wa mbio za wanawake, mwanariadha kutoka Morocco pia alishinda marathoni hizo za jangwa nchini Oman kwa kutumia saa 23 dakika 33 na sekunde 31. Mbio hizo basi zinashirikisha wanariadha kutoka sehemu mbalimbali za dunia. Basi ni hayo Mary Mgawe katika michezo hii leo, turejee kwako.
Shukran sana Idi Ligongo, na hadi hapo ndio tunafika mwisho wa Duniani Leo. Tuonane tena kesho katika matangazo mengine.
Nguzo za
Tena na njema popote
ukiangazia hapa hapa Zulia Jekundu la VOA